Crazy Rocket now available on PMBet.
Mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal mmetoka sare ya bao 1-1. Pengine labda mlisema kipimo cha kuelekea mchezo wenu wa kimataifa ni kipimo sahihi kwenu siku ya leo?
Ya, leo tumepata kitu, maana leo nimefurahi. Yaani nimetoa sare, hata nikifungwa leo ningeendelea kufurahi kwa sababu wana Simba wanapenda football, hawapendi maneno, wanapenda mpira. Na leo tumeuona mpira. Mechi zote tulizocheza zile mbili za ngao ya jamii na hizi mbili za ligi kuu, Simba limejitafuta, lakini mechi ya leo tunaona Simba imeelekea kujipata. Leo Simba wamepiga mpira mwingi sana. Yaani mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa nasema hii Madrid au Barcelona? Kumbe Simba, siamini alo. Viongozi wa Simba waliotusajilia hao wachezaji tunawapa maua yao kwa asilimia 120.
Mwalimu Fadlu Davids tunaona ametumia namna ambavyo ameonyesha aina ya vikosi vyake vyote katika kikosi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kikosi cha kwanza kimemzalishia ushindi wa bao 1 siku ya leo na kutangulia, lakini kikosi cha pili na cha tatu hatujaona yale ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia. Pengine tuseme Simba bado inahitaji muda kukishona vikosi vyake vyote ambavyo wanategemeza.
Huo kuhitaji muda ndio slogan yetu ya msimu huu. Yaani Simba bado haina muunganiko. Yaani hiyo ndio kauli yetu. Tunapiga, tunachukua pointi, tunaweka kabatini. Yaani hiyo ndio itakuwa slogan yetu. Lakini kwa sisi tunaijua Simba. Hii unaiona hapa sasa hizi. Ubingwa wa ligi FA watupe mapema. Hii unaiona inaenda kuchukua lile kombe la Afrika. Sisi unajua tujawaita Al Hilal kwa ajili ya mashindano ya ligi. Tumewaita Al Hilal kwa ajili ya kuangalia tunapokwenda kule Libya kuchukua matenki yetu ya mafuta, tunarudi na mangapi? Hapa nimepata majibu. Tenki 250 tunarudi nazo za mafuta kutoka Libya.
Leonel Ateba leo umemuonaje?
Bwana Ateba, hakuna Lionel ambaye anakuwa mchezaji mbovu. Tuna Messi, lakini tuna Messi namba 2. Huyu kama pacha wake Lionel Messi. Huyu unaonekana ni pacha yake kwa taarifa tulizokuwa nazo. Hauwezi kuleta mchezaji sisi Galasa. Ndio maana tumeamua kumtoa funga funga. Ana uwezo mzuri wa kufunga, lakini funga funga uwezo wake tunao wachezaji wa ndani wanafunga kama yule funga funga. Si unamwona yule mtoto Valentine Mashaka anapiga kisha kwa goli mbili sasa ndio anaongoza Simba.
Shaka.
Ndio wa ndani usajili wake wa gharama ndogo sana, lakini ndio anaongoza Simba saizi kinara wa mabao. Sasa jiulize, funga funga angekaa hapa angecheza wapi? Funga funga angekalia mbao ndefu. Ni bora vile tumechukua maji ya kunywa. Huyo huko USM Alger ameenda kufuta jasho huko. Lakini acha sasa vijana waje kufanya kazi. Ateba watu wamemsema sema sana, kuna bwaga bwaga wengine wako gorofani kule wanaangalia mpira nadhani. Walipofungwa Simba wakashangilia sana, sema pale mmepigwa, lakini mtoto akatafuta kama kawaida. Mtoto tumekaa msimu uliopita alifanya kazi kubwa sana Chasambi, hatukumuona leo kaingia na akatoa assist. Yaani wote wapya, wote wameweka kambani assist na alofunga wote ni wapya. Yaani kocha wanamuonyesha Simba ya namna gani. Mimi nikwambie kitu, huyu Leonel Ateba msimu huu amekosa sana goli 30. Naziona.
Unakuambia ni salamu tosha kwa wale mastriker wote na wafungaji wa hapa Ligi ya Tanzania.
Ya, hizo ni salamu kwa sababu kama mtoto wa ndani tu ndo anaongoza saizi kwa magoli. Je, haya mastrika yetu mababe itakuwaje? Huku tuna Steven Mukwala, huku tuna huyu Lionel Messi. Kuna nini? Huyu ni Messi. Msimuite Ateba tena, huyu anaitwa Lionel Messi, pacha wake na Messi. Ya, huyu ni mtu nafasi moja nenda kambani. Bora angepata 5 alafu kafunga moja tungesema hapa tumepigwa. Nafasi moja hiyo hiyo, one mistake one goal. Bwana, leo nimefurahi sana. Mimi viongozi wa Simba niwapongeze, niwape maua yao walotusajilia hawa watu. Mwenyezi Mungu hao wakifa wapeleke peponi moja kwa moja. Asante sana.